Wa utumishi wa umma ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiyo mtumishi wa umma namba moja. Na sisi wasaidizi wake tunapokuja kuwasikilizeni ni kwa niaba yake yeye. Tunapokuja hapa msichukulie kwamba naogopa kusema, tukiondoka tutaishi vipi na hawa. Sema, kwa sababu hapa leo unasema kwangu mimi kwa niaba yake ninayemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuja kuwasikilizeni yote yale ambayo mngeona yanafaa kusemwa. Unapoogopa unajinyima fursa wewe ya kuwakilisha yale yako. Na sisi tuna masikio, tuna macho, tutawalindeni. Ukisema likakutokea la kukutokea, tutajua ni kwa sababu ulisema, na sisi tutamshushia moto yule atakaye kuharasi kwa sababu ulisema kwenye mkutano huu. Ziara hizi tunakuja kusikiliza kero na kutatua nini? Kero. Sasa mwisho wa siku tutaondoka, mnabaki jamani, mimi haki ya Mungu tena ningepata fursa ningesema.
Mimi nilikuwa na jambo moja kwenye utumishi wa umma linalohusiana na watumishi kubadilishiwa miundo ya utumishi. Na hilo swala kubadilisha miundo la utumishi ni kwenye upande wa mtumishi kutoka idara moja kwenda idara nyingine, kwamba kwa lugha ya kawaida inaitwa recategorization. Sasa kuna kipengele kinasema hivi: mtumishi wa umma ambaye atakuwa na hama kutoka idara moja kwenda nyingine, hata kama atakuwa alifika kwenye kiwango cha mshahara wa juu, atakapohamia kwenye idara husika, ili abadilishwe muundo, lazima akubali mshahara wake ushuke. Mtu ana diploma ya mifugo, lakini ana degree hadi masters labda ya uvuvi. Unashindwa kumtumia mtu huyu eti kwa sababu lazima ashushe mshahara.
Angalieni sana, ninapokwenda kusoma nataka kujiendeleza. Hapa kwa mwajiri wangu kuna kada gani na upungufu? Kada yenye upungufu, nenda kajiendeleze kwenye hilo. Ukirudi atakufanyia recategorization mwajiri mwenyewe, kwa sababu anahitaji wale watu. Lakini unajikuta mtu anaenda kujiendeleza kwenye kada ambayo pia bado ina watu wengi. Mnapokwenda angalia uhitaji wa mwajiri kwa wakati huo. Angalia, je, dunia inakwendaje sasa? Kuna jambo gani nikijiendeleza litaongeza tija katika utumishi wangu wa umma? Na tunasema ukifanyiwa recategorization kwa mwajiri utabaki na mshahara wako. Kwa hiyo ya kushusha hii, Bwana Daudi, si kweli. Utabaki na mshahara binafsi kama umejiendeleza kwenye kada yenye uhitaji, na atakayekufanyia recategorization ni mwajiri. Lakini ukianguka wewe signature yako tu ukaomba, lazima utarudi, kwa sababu ni ajira mpya, umebadili kada kabisa. Ile experience yako ya ualimu haiwi considered huku, kwa sababu huwezi kuja wewe umeamua kwenda kwenye uvuvi, umetoka kwenye ualimu. Wewe na mvuvi aliyeajiriwa mwaka jana tu ana experience ya mwaka kuliko wewe. Wewe ulishafika daraja la mwisho kwenye ualimu, mtakuwa mnafanana? Hamwezi kufanana. Sijui nimeeleweka kwenye hili jamani. Mimi ushauri wangu nimalizie ili niende kwenye jingine. Mnapoenda kujiendeleza, angalieni uhitaji wa mwajiri. Jiendeleze kutokana na uhitaji wa mwajiri, ili unaporudi uweze kufanyiwa recategorization na mwajiri, uweze kubaki na mshahara binafsi.
Kazi iendelee.
Muhimu kubadilika kuwa waadilifu.